Walivyokuwa ni watawala katika mechi nyingi, iwe nyumbani na ugenini, ni kama percent kadhaa zimeshuka, ingawa bado wanacheza vizuri. Kuna quality imepungua, nafikiri ni pia aina ya wachezaji waliokuwa nao. Kuna vitu pia si bora sana kutoka kwao, lakini kuna wale ambao wame maintain ubora wao, so wamekuwa wakipata changamoto kwenye mechi kadhaa, hasa wanapokutana na timu ambayo imekuwa bora pia. Lakini kwa ujumla lazima pia wapongeze wapinzani, unajua eh? Timu zimekuwa ziko vizuri sana kwenye kucheza sasa hivi. NBC Premier League ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Nafikiri unakubaliana na mimi na takwimu zinazungumza wazi, na sasa hivi timu nyingi ziko comfortable kutrain, ziko comfortable kufika maeneo ya vituo bila wasiwasi. Umewahi kusikia kuna timu imechelewa kufika kituo cha kazi kwa sababu labda nauli? Umewahi kusikia wachezaji wamegoma kwa sababu hawajalipwa? Umeelewa eh? Umewahi kusikia wachezaji wanalalamika hawajapewa labda signing fee? Of course wapo wanadai wengi tu, kwa sababu kudaiwa duniani kote inatokea, lakini matatizo yaliyokuwepo zamani yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Ukisikia labda Geita Gold ni timu ambayo inamilikiwa na halmashauri na ni timu bora, imeshacheza CAF Confederation Cup. Ukiangalia IHF ni timu tajiri brother, na ina wachezaji wazuri wakubwa, lakini pia hata aina ya wachezaji wanaosajiliwa katika timu nyingi za NBC Premier League ni wazuri mno. Mathalan Singida Big Stars ina nyota kutoka Brazil, sio Brazil wa mchongo, super Brazilian footballers wako pale, akina Da Cruz wale, akina Gomez, Frederico wale wako vizuri. Ukiongeza quality akina Wawa, akina Kagere, sio, unanielewa, ni aina ya wachezaji ambao wana experience kubwa. Ukija timu kama Ihefu ambayo imecheza leo na Simba, ina wachezaji wenye experience kubwa na wana kocha mzuri pia. So ukiangalia performance ya mechi tano zilizopita, kwa mfano tuangalie labda mechi na Azam. Azam walikuwa bora sana na walideserve kushinda dhidi ya Simba. Usajili wa Azam ni super, akina Kipre wale, akina Prince Mpumelelo Dube, Smiling Killer alimpiga Manula pabaya sana na waliumia Simba. Hawakupenda, waliumia sana tu, waliumia na ndo mpira. Lakini mechi na KMC ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana, waliipata sare tena dakika za magharibi kabisa. Nakumbuka curve nzuri kutoka Kabi Master George Makanga, mechi nzuri ambayo KMC walicheza vizuri, na KMC hawakucheza vizuri dhidi ya Simba tu, even Azam walikuta cha moto pale Uhuru, walikula mbili safi tena, walifurahi kwamba tumefungwa kwa halali kabisa. So KMC ni bora, Azam ni bora. Leo Ihefu wako mkiani, lakini angalia wachezaji waliokuwa nao. Mwangalie Juma Mwambusi na game approach alikuwa nayo. Wale ambao wanajua mpira namna alivyotengeneza discipline ya ulinzi na wachezaji wake wakatekeleza game plan vizuri, wakaifanya Simba ipate wakati mgumu sana kuvunja deadlock ama minyororo ambayo Ihefu walikuwa wanatengeneza. Mid block, wachezaji 9 wa 8, wachezaji 10 nyuma ya mpira, unawezaje kupita? Ndio maana Simba kuna muda alikuwa analazimika sasa kupiga mbali, lakini mambo yanakuwa ni magumu. So overall Simba wanajitahidi na mechi nyingi walizocheza Dar es Salaam wamepossess mpira wao, hata kwenye dabi Kariakoo waliongoza kwenye ball possession. So bado wanaendelea kupambana kucheza pasi zao na kumiliki, lakini kiwango chao cha umiliki wa mpira ni kama kuna asilimia 2-3 kimeshuka. So far bado hawako vibaya sana.
Kwenye eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa ni maeneo nyeti ya utawala wa Simba katika mpira wa ndani, tunaona majina makubwa kama Meddie Kagere, Chris Kope, Mugalu, John Bocco amebaki, lakini amekuwa sio regular starter kutokana na mambo mbalimbali, si ndio? Ni mashabiki wa Simba wanaona kama eneo lao la ushambulizi pia halijapakwa mafuta vizuri, likakolea, linakosa mafuta Mwamposa hapa. Ukitazama wewe Simba inakwenda kwenye dirisha dogo, unafikiri hili ni eneo ambalo inabidi taasisi na klabu ya Simba walitazame kwa unyeti wake, kwa sababu ni Moses Phiri tu ndio anaonekana papato papato anajitutumua goli 5 mpaka sasa?
But basing on numbers, of course, mshambuliaji kinara ni Moses Phiri. Ukimwangalia Moses Phiri anavyocheza ni kama sio typical striker. Yani ni mchezaji fulani hivi yuko, yani ni all round striker. Unajua unazungumzia all round striker kwamba anaweza ka-attack kutoka kulia.
Yaani anaweza kushambulia kutoka kulia, anaweza kuattack kutoka kushoto, anaweza kuattack kutoka katikati na pia anaweza kusimama kama posha. Lakini ukimzungumzia mtu kama Chris Kope Mutshimba Mugalu alikuwa ni typical striker. Ukimzungumzia Meddie Kagere alikuwa ni typical striker. Leta mali niweke mpira kambani au vipi? Lakini Simba ina struggle kwa sababu hakuna typical striker wa kusimama katikati. Ukitazama Kibu Dennis ni kama nani all round striker. Kuna muda anajipush kwenda pembeni, katikati, chini. Nani anasimama pale juu?
Habibu Kyombo.
Habibu Kyombo anasimama kama striker, lakini bado hajawa kwenye ubora mkubwa ambao unazalisha magoli. Ana magoli mawili so far, it's not bad, lakini ana kazi kubwa ya kuimprove kiwango chake aweze kufika pale. Kwa hiyo mimi naamini Simba bado inahitaji mwanaume mmoja wa kusimama mbali pale mbele, na kama
Cesar Manzoki au? Kwa kuna kosa la kumkosa Manzoki.
wangempata Cesar Lobi Manzoki, wangempata yule, Simba angekuwa safe eneo la striker. Leo hii Moses Phiri ndo striker kiongozi, lakini kiasili Phiri sio typical striker. Ndo maana Moses Phiri, kama umegundua, akishindwa kucheza pale katikati kama striker, utamuona yuko pembeni kushoto, utamuona kwa kulia, na kuna muda utamuona narudi hata mita 30 mpaka 35 kutoka kwenye lango la mpinzani. Sasa mastriker typical si watu wanaocheza vile. Mtafanya kazi, anasimama anahangaishana pale, ndio kama wanacheza kama Kagere, yuko pale mita 20, mita 25, mita 18 kwenye eneo la mpinzani, mpira wote unaodondoka lazima ikute pale. Na ndio maana leo hii mipira mingi ya cross Simba hawachezi kwa sababu hakuna mtu pale ambaye anaweza kupiga akaenda juu akapiga vichwa, wana struggle katika hilo eneo. So ni ukweli usiofichika kwamba Simba they need striker, mtu kama Cesar Lobi Manzoki. Wakimpata mtu kama yule ambaye atasimama kati, nafikiri watakuwa wameimarisha zaidi kikosi chao.
Wakimpata Mayele.
Eh?
Wakimpata Mayele.
Ah, kuna hadeki walai.
Simba wakimpata Mayele disha dogo.
Simba wakimpata Mayele disha dogo. Bwana, hivi nimesikia vizuri umesema?
Wakimpata Mayele Simba.
Simba Sports wakimsajili Eh?
So unazungumza wanateswa kwenye ushambuliaji.
Ah,
Naiweza?
Bana, cha kumalizia.
Eh? Bana, mimi si Wana bado nazima TV.
Cha kumalizia Baraka Mpenja. Cha kumalizia Mpenja, wewe ndo mtu ambaye
Eh?
Mimi nishamaliza
ukitangaza kabumbu una enjoy kutokana na kile ambacho Simba anakifanya. Hem, tuambie namna ambavyo umemisi kandanda linavyopigwa kutoka kwa klabu ya Simba. Pira biriani, pira asali.
Ha? Mwana bwana wewe mkorofi bwana. Wewe bwana mkorofi.
Tuelezee hisia zako.
Mimi na enjoy ball ya timu yoyote inayocheza, but mimi timu inayopossess na ugawa sambusa, inayopiga kete kwenye draft na tupa shimoni, lete mali naitaka tena.
Ndio.
Mpira sio moto kwamba ukija utakuunguza. Pokea mali, achia watu ondoke. Mimi na enjoy kutangaza touches kama zile.
Kama Zidane wa Mbeya.
Anakumbusha wakati ule nacheza bole. Unajua Alhaji Zuberi, wewe umenikumbusha mbali sana kwa sababu mimi ni mtaalamu wa soka. So soka lina, unajua mpira haupigwi. Mpira unachezwa. Let us play football. Mpira haupigwi. Mpira ule mpira kama kishada shape, watu hey, mpira watu katika shingo wataumia kuangalia boli. Weka mpira chini watu wa enjoy boli. So ni muda mrefu sijaona ile biriani ya Simba imepungua. Unajua wakati ule, kwa mfano wakati wa Sven van der Broek, Simba wanagonga biriani. Yaani Simba anakaa na popcorn jukwani na juisi, mtu anakunywa, mtu anaangalia pembeni. Goli haijafungwa hapo. Wa mtu.